Mashabiki wa Young Africans kamwe hawawezi kuwa nyuma pindi ambapo mmoja kati ya wachezaji wao anaonyesha msaada mkubwa na mchango mkubwa katika kuhakikisha klabu inapata matokeo mazuri. Klabu ya Young Africans haiwezi kusita kwa mashabiki wake kuweza kutoa sapoti kwa wachezaji wao ambao wamekuwa wakijituma na kuonyesha kitu tofauti katika mechi ambazo zinacheza. Tutakumbuka vizuri katika mechi za ligi kuu soka Tanzania bara ni kitu gani ambacho mashabiki walikifanya kwa Kibwana Shomari kwa kuweza kumpatia kiasi cha pesa kingi tu ambacho kilikuwa ni kiasi kikubwa cha fedha, na badala ya hapo pia Pacome Pedro Zouzoua katika mchezo ulikuwa ni of course zidi ya I think Ken, no, I think Ken Gold, if I'm not mistaken, Kibwana Shomari was given, I mean, Pacome Pedro Zouzoua was given so much money so far, a lot of money, and in fact ilikuwa ni kitu kizuri, ilikuwa ni support kubwa, inaonyesha ni jinsi gani ambavyo mashabiki wanakuwa na shauku ya kuweza kufanya vizuri zaidi. Na Clement Waridi Mzize amekuwa ni mmoja kati ya vijana ambao na vijana chipukizi wenye uwezo mkubwa wa kulisakata soka. Amekuwa na uwezo mkubwa wa kucheza mpira, performance yake imekuwa wonderful, fantastic and crucial one. Jinsi ambavyo klabu inafanya vizuri, jinsi ambavyo klabu inaonyesha support hususan kwa viongozi, pia wamekuwa wakitoa support kwa aina ya wachezaji ambao wamekuwa wakifanya vizuri. Na katika tukio hili ambalo Clement Mzize mwenyewe hakulitegemea, tunaona viongozi wa Young Africans kama ambavyo unamuona hapa, mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa Young Africans Muniri Saidi akiwa ametoa kiasi cha shilingi milioni 1, lakini pia Engineer Hersi Saidi akiwa ametoa kiasi cha shilingi milioni 1, lakini pia makamu wa rais wa Young Africans Rafat Haji akiwa ametoa kiasi cha shilingi 600,000. Ni kiasi kikubwa cha pesa ambacho kimeweza kusaidia katika kuhakikisha support hizo zinafanyika. Lakini pia kwa upande wa mashabiki wamekuja dukani kununua nguo na kila kitu ambacho kilionekana ndani ya duka la Clement Mzize viliweza kununuliwa. Ni